Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado.
Halo.
Halo.
Vijana ya nani?
Inatembea wenyewe.
Sasa mambo imechemuka.
yes, Mambo imeanza kuwa mwecheche.
Sasa siasa sasa kameshika chini.
Hey bana, siasa imeshika bana.
Unajua sasa Gachagua ameanza kureveal mama siri zote za Ruto.
Ameanza sasa kupiga msumari kwa kichwa.
Vile vitu zenye Ruto ameiba.
Vile vitu Ruto alifanya na anafanya.
Sasa leo bana Gachagua kumbe amekuwa anafuatia speech ya Ruto kule Busia. Alafu Ruto pia anafuata
speech ya Gachagua kule nini?
Sasa wanatusiana tu hapo hapo tu.
Hapo.
Nimemuona huko Busia anawaka moto. Amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya. Anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais.
Oh.
Unasikia Ruto huko Busia anasema ati Gachagua sijui ati ni mwizi, sijui ati alifanya nini, ati paka akauako sijui nani.
ni mwizi,
Haya, ati akasema tena ati Matiang'i ati alirusha watu River Yala.
River Yala,
Watu wakasema wewe bwana Wewe unajisema.
unajisema. Si wewe ulikuwa hapo ukichair hiyo meeting?
Si wewe ulikuwa deputy president?
Ukachair hiyo meeting ya security.
Na wewe ulikuwa unachair hiyo meeting ya security na wewe ndio ulikuwa mnapeana hiyo ma orders.
Yes.
Sasa wewe ukikuja kusema ati Matiang'i aliua, wewe ndio ulikuwa muuaji mkubwa.
Kwa sababu wewe ndio ulikuwa tajiri ya Matiang'i.
Na Gachagua akasema, ati sasa wewe ukisema ati ukiongelea mauaji hii Kenya, hata ukiita mtoto mdogo umwambie muuaji mkubwa ni nani, atasema ni William Ruto, kwa sababu mauaji ya Gen Z ni wewe.
yes, Gachagua naye alikanyaga shingo.
Gachagua amekanyaga.
Anaambia Ruto mwana tume ati unaona siku hizi anaiba pesa watu lakini amekonda. Masikio imekuwa kubwa ati mpaka halali. Gachagua.
Ati Ruto ameiba pesa ati lakini sasa ati inampea stress. Ati halali mpaka masikio
imekuwa kubwa.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Wetangula ndoke kuna akapiga kelele.
Wetangula naye huko Webuye Wanamuweko.
wamemkataa. Sasa mambo hii. Siasa bwana.
Siasa wewe.
One time.
Ah, is real.
Is real.
Na Ruto anajua ameogopa kukuja Trans Nzoia.
Ah, we Trans Nzoia haezi.
Amesema anazunguka tu kwa kwingine lakini Trans Nzoia ameogopa. Na alikuwa anasema ati atakuja.
Wapi? Sasa hiyo umeona ratiba yake inasoma Trans Nzoia. Trans Nzoia kitu alifanya kubwa ni kushika tu Natembeya tunasemanga.
Utakuja ufanye nini?
Utakuja useme ati unajua waje hapa si nilishika Natembeya. Sasa utasema wapi kweli kweli? Hiyo ndio maendeleo.
Kumafunyi.
Yo, yo.